Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza mimi ana furaha, amefunga. Tumefika kwenye 10 ya tatu ambao ni tunaepushwa na moto. 10 ya tatu ya kuepushwa moto. Imepita ile 10 ya rehma. Kama amekosa shauri yako. Ikaja ile ya maghfira, kama hajatubu kwa Mola wako shauri yako. Sasa na hii 10 ya kuepushwa na moto, Mwenyezi Mungu kajalia katika hii 10 kaeka usiku wa cheo ndani yake. Usiku wa cheo ambao usiku kama atafanya ibada hiyo siku katika hiyo siku 10 kuna siku moja ambayo ni katika siri ndani ya siri za Mwenyezi Mungu. Hiyo siku watu wote wanapata cheo kwa Mwenyezi Mungu. Ukiswali hiyo siku moja ni sawasawa na ameswali miezi 1000, ni sawasawa na miaka 84. Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairu min alf shahr tanadhalu almalaikatu wa ruhu fiha. Yani ni nini hiyo Lailatul Qadr? Mwenyezi Mungu anasema Lailatul Qadr khairu min alf shahr. Yani hiyo Lailatul Qadr ni mwezi bora kuliko miezi 1000. Tanazzalu almalaikatu wa ruhu fiha, wanashuka malaika. Fikiria, wanashuka malaika katika hiyo mwezi, wa ruhu fiha, na roho wa Mwenyezi Mungu ambao ni Jibril alayhi salatu wasalam, wanashuka wote. Kwa hiyo wewe jitahidi, jitahidi katika hizi siku zilizobaki 10 tu, ni ndogo kwa yule ambaye hajafunga anajilaumu sasa hivi, upate katika hizo ibada za miezi 1000 ambao ukitoa sadaka miezi anasidi na wewe Mwenyezi Mungu anasidisha baraka. Akitolea watu labda akafuturisha, Mwenyezi Mungu anahesabia wewe mengi. Akifanya chochote katika mwezi huu, jitahidi ndugu yangu, kesha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tumalize salama sisi mkono kwa mkono, hata akituma klipu kwa mwingine mpaka peponi. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.